Okay. Mtazamaji wa Ayo TV, karibu tena Ayo TV, na timu hapa tuko na Paul Clement ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na kuna issue yake anakuja kuifanya. Ni issue gani? Ni time ya kushare na nyinyi mashabiki wake ambao mnatazama Ayo TV time hapa. Mambo vipi?
Ni poa kabisa.
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Eh bana, hongera kwanza kwa muziki mzuri.
Na asante sana, mshukuru Mungu.
Okay, Paul Clement. Hivi Paul, kwanza historia kidogo kidogo, Paul Clement alianzaje anzaje mpaka ikawa hivi?
Kwanza nimeanza mziki 2018 nikiwa Azania na Azania Secondary School, na mtu ambaye nifanya niimbe nipende mziki ni Ben Pol.
Okay.
Ben Pol nifanya nipende kuimba na ni mwalimu wangu ndiye alinifundisha kuimba. Kwa hiyo nikaanza kuimba kuanzia hapo, na 2010 nikajiunga na Glorious Celebration. Nikaenda kufanya mwenyewe, lakini kuanzia mwaka 2013 nikaanza kufanya kazi zangu mwenyewe. Nikafanya albamu yangu ya kwanza inaitwa Umeniita. Nikafanya nayo, lakini nikaendelea kufanya kazi zangu hivyo, lakini mwaka 2014 nikakutana na Fisher Records, na ambao wasimamizi wa kazi zangu mpaka sasa hivi. Kwa hawa ndo ambao tumekuwa wote mpaka dakika hii na kwenye maandalizi ya kila kitu na mpaka tumefikia hatua hii ni wao.
Okay. Ushikaji wako na Goodluck Gozbert ukoje?
Ni rafiki yangu, ni mtu ambaye tunafahamiana. Sio sana, lakini tunakutana kwenye kazi nyingi sana. Tunashirikiana nikiwa na jambo, yeye akiwa na jambo, tunashirikishana tu kawaida kama watumishi wa Mungu pamoja na tunahudumu madhabahu moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafahamiana kwa sio kwa ukaribu sana ule, lakini ni mtu ambaye tunafahamiana vizuri, tuna ukaribu mzuri.
Okay. Ukiwa mwimbaji wa nyimbo za Mungu ni lazima uwe umeokoka.
Ni vizuri ukawa umeokoka ili kusaidie kutoa kitu ambacho unakijua, sio kutoa kitu ambacho hukijui.
Kwani kulijua neno la Mungu bila kuokoka huwezi kulitamka vizuri?
Unaweza ukalitamka, kila mtu anaweza kalitamka, lakini kuna maana kubwa sana ukakitamka kitu ambacho unakijua. Natamani niingie ndani zaidi kwenye neno la Mungu, lakini kuna sehemu Yesu alimwambia mama mmoja, alimwambia ninyi mnaabudu msichokijua. Yaani mnaabudu msichokijua. Lakini kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unatakiwa kukiabudu unachokijua. Usije ukaimba kitu ambacho hukijui, itakugharimu sana. Unaweza ukafika mahali ukaulizwa umeimba kitu gani hiki kinatokana na nini, usijue namna ya kujibu, au kisikusaidie wewe mwenyewe ambacho umekiimba.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mlishawahi kuhusishwa wewe na Gozbert Goodluck labda aidha kuoneana wivu na vitu vya namna hiyo au kupishana?
Hapana, sija kusikia kwa upande wangu, sija kusikia
Ila ushakufananishwa naye ile watu, huyu mbona anaimba kama Gozbert na nini hizo, ushazisikia?
kufananishwa, hapana, lakini aina ya mziki kwa maana mnafanya aina ya mziki fulani mzuri. Hicho
Ilishakufanya ubadilike?
hapana. Ya, mimi ni mimi kama ilivyo tu duniani ambavyo hatufanani, ni hivyo hivyo, mimi sifanani na yeye na yeye hafanani na mimi, ila wote tunafanya kitu ambacho kinamtukuza Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuzungumzie hii hapa issue nzima itakuwa ni issue gani, itafanyika lini, itahusisha watu wangapi?
Okay, hii ni Amani Worship Experience. Kifupi chake ni AWE, Amani Worship Experience, ambayo inafanyika tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka huu hapa, yani Jumapili hii hapa ya wiki hii. Inafanyika hapa Rocks in Zamori kwenye au Reality of Christ, mkabala kabisa na ofisi za TAMWA.
Okay.
Yes, inafanyika hapa kuanzia saa 8 mchana na kuendelea mpaka jioni. Na kutakuwa na kiingilio cha shilingi 10,000 na shilingi 20,000. Kwa 10,000 kwa vitu vya kawaida, lakini 20,000 kwa VIP. Na kutakuwa na waimbaji ambao nimewaalika ambao nitashirikiana nao kama John Kavishe, Haruni au jina lingine Zoravo, Brother Mpelo Kapama na wengine wengi, Jaela, Doxas na wengine wengi sana. Kwa hiyo yeah, itafanyika hapa na itakuwa ya baraka sana.
Tumalizie, mbona hamna list ya wakongwe Kakishusho, Pendo Mkone au hata huyu mshikaji ambaye tumemzungumzia hapa kina Goodluck Gozbert ambaye sio mkongwe lakini anatamba?
Okay, nimeamua tu kufanya, au ni watu ambao wanafanya kitu kizuri sana. Kwanza niseme wote ambao umewataja wanafanya kitu kikubwa sana, vitu vizuri sana, lakini nilikuwa nataka kufanya na watu ambao wanafanya vizuri lakini bado hawajawa kwenye level kubwa sana, hawajawa pakubwa sana, lakini wanafanya kitu kizuri. Kwa hiyo nitamani kufanya na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo ni watu ambao nimewachagua toka kitambo, nilikuwa nawafikiria sana toka muda mrefu sana. Kwa sababu pia tumeshafanya kazi na hao wengine wengi sana sehemu mbalimbali, lakini nikaona nifanye na kazi na hao ambao hata inawezekana hata hawafahamiki, lakini wana vitu vikubwa sana. Kwa hiyo nikaona ni kwa sasa hivi wacha nifanye nao hawa kwenye kazi yangu.
Mimi nakushukuru sana bana.
Nashukuru sana.
Anaitwa Clement Paul, Paul Clement Ziti, na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Amezungumza kwa nafasi yake kuhusiana na kile ambacho kitafanyika siku hiyo hapa, lakini pia amezungumza kuhusiana na yeye na Goodluck Gozbert na mengineo mengi. Bana, hii ni Ayo TV. Big up sana kwa wewe ambao umekuwa mmoja wa wale subscribers milioni 1. Mimi nakushukuru kila siku. Fanya kudownload app yetu. Ninayezungumza ninaitwa Vido Vidax. Salute sana.
Wewe wanifaa nakupa sifa, mfalme wa wafalme, tena Bwana wa vita, mara mia umenipa na uzima. Oh, je, ni nini kitanitenga na wewe, tena mbali na wewe Bwana, we ni namba moja.